Wagonjwa wengi hawapati dalili yoyote.
Tutajua tuko normal.
Presha na sukari tunaziita silent killers. Kwa wagonjwa wengi hawahisi chochote kuwajulisha kuwa wana ugonjwa wa kisukari. Kwa wale wachache waliobahatika, kunywa maji sana, kula sana na kukojoa sana na kupoteza uzito, kukonda.
Jiona tu apungua.
Yes. Wala sana, wanywa maji sana, wakojoa sana na uzito wapungua. Sawa. Na kuna wengine maumivu ya tumbo, maumivu ya tumbo, kutapika, wasikia nausea, wasikia kutapika, tumbo la kuuma, ukienda hospitali wapumua haraka. Hawa tayari wakati tunawagundua wana sukari tayari washakuja na diabetic ketoacidosis, tayari wamekuja katika hali ya emergency.
Wamefika ugonjwa uko stage ya
Kuna wagonjwa ambao mimi hupigiwa simu kama daktari, mgonjwa kwa hivi na hivi na hivi, amekuja hospitali kwa sababu ya tumbo tu na kutapika. Ukikaa ukizungumza naye vizuri, yes, anapigwa skani zote ziko sawa, ukipima sukari, sukari iko juu.
Nafikiri labda nkula kitu kibaya.
Na hiyo ndo dalili pekee waliokuwa nayo. Baada ya kukaa nao muda, ndo ukiwauliza hizi siku wiki zilizopita ulikuwa unywa maji sana, wakojoa sana, wala wasikia hamu ya kula sana, kwambia kweli kweli kweli. Kwa hivyo wanaobahatika wanapata vidokezo, wanapata symptom, na wengi hawana habari.
Matibabu. Okay. Wajue kwamba
Ugonjwa unakuwa silent, kimya kabisa, unaharibu ndani.
Unaharibu tu ndani.
Ndio maana tunasisitiza binadamu yoyote ambaye ashapitisha miaka 35 kwa mwaka mara moja uende kwenye clinic kwa 200 ujijue hali yako ya kisukari.
Jipime sukari.